Ni mchezo wa Namungo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wakiwa ni wenyeji wa pambano hilo. Mchezo unachezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam saa 1 za usiku, muda mchache tuseme kutoka sasa. Na baada ya hapo ni kwamba litakuwa ni moja kati ya pambano ambalo linakutanisha miamba ya soka nchini Tanzania. Nazungumzia mabingwa watetezi Simba Sports Club ambao wanashika nafasi ya kwanza ama kileleni pale wakiwa na alama 41 wakiwa wamecheza michezo 16. Hii leo wanacheza mchezo wao wa 17, lakini Namungo anaingia kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Simba tangu kupanda daraja ambako wamepanda kunako ligi kuu Tanzania bara akiwa ni msimu huu wa 2019 na 20. Ni pambano lao la kwanza la ushindani dhidi ya Simba. Kwa hiyo bado wana uwezo wa kutengeneza rekodi, lakini pia wana rekodi nzuri ya kushinda michezo yao ya mwishoni ya ugenini, na wamefanikiwa kufanya hivyo kwenye michezo takribani mitatu. Wamempiga Tanzania Prison, wamempiga Mbeya City, lakini pia Polisi Tanzania walimnyosha vizuri, na baada ya hapo wanakutana na wekundu wa Msimbazi Simba hii leo kwenye dimba la Taifa, na ni mchezo wa kwanza kwao kama nilivyokuambia, lakini pia utakuwa ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili. Simba wakihitaji kuendeleza wimbi la ushindi ili kuendelea kujikita pale kileleni zaidi, lakini kwa upande wa Namungo wanahitaji pia kuendeleza ushindi na kuendelea kusimama kwenye nafasi za muhimu. Kama watashinda leo watachumpa hadi kuna nafasi ya tatu, kwa maana kwamba sawa kwa nafasi ya tano wakiwa na alama 28 baada ya kucheza michezo 15. Leo anacheza mchezo wa 16 dhidi ya Simba. Ni moja kati ya pambano muhimu sana kwa pande zote hizo, na jana pia wameingia mkataba na SportPesa wa milioni 120 kwa mwaka, na ni kitita kirefu ambacho kwa kuanzia sasa, kutokana na ukato uliokuwa unaendelea sasa, mambo huenda yakawa yamekaa vizuri kwa upande wao. Yote kwa yote, karibu sana. Ninacho kikosi ama navyo vikosi vyote ambavyo vinaingia dimbani saa 1 za usiku muda mchache ujao kutoka sasa. Na Simba kama kawaida, kikosi chao mwalimu Sven Vandenbroeck ameendelea kukipanga, na ni katika michezo mitatu mfululizo, ukiwa ni mchezo wa 4 huu ambao katika michezo minne mfululizo Beno Kakolanya David ameanzia golini, lakini Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wameendelea kuanza kama mabeki muhimu wa kutegemewa pembeni, lakini mabeki wa katikati Raso Edward Nyoni pamoja na Pascal Seji wao kama kawaida kunako mchezo ambao Alliance na pamoja na ule wa Mwadui pia walifanikiwa kuweza kuanza. Lakini pia eneo la katikati Jonas Gerard Mkude, Sharaf Eldin Shaiboub, Hassan Dilunga wameanza kunako pambano hili la hii leo, lakini Meddie Kagere, Ibrahima G Migomba pamoja na Francis Nyambura Kahata wameanza kunako kikosi hichi. Mabadiliko yaliyofanyika kutoka kwenye mchezo wa Mwadui ni kumwanzisha nje Clatous Chota Chama na ndani akaanzia Ibrahima Ajiba Migomba. Kwa hiyo mfumo unaonekana ni ule ule wa 4-3-3. Sven ameendelea kutumia kama miongoni mwa mifumo yake muhimu na ambayo imekuwa ikimpa matokeo na mafanikio kwa siku za hivi karibuni na kwenye michezo mbalimbali, ambako ni kama sasa ameanza kukipata ama kupata ile rhythm na kikosi ambacho alikuwa kikitafuta kwa muda mrefu. Baadhi ya mashabiki wakilalamika kwamba huenda kutafuta kikosi cha kwanza ikamchukua muda mrefu na wakaendelea kupoteza michezo mbalimbali, lakini kwa sasa amerejea kwenye njia na hii tunaiona. Kwenye wachezaji wa akiba, Ali Salim goalkeeper ndiye alianzia bench, Aishi Salum Manula kwenye mchezo wa pili mfululizo akiwa haonekani hata bench, lakini pia Gadiel Michael Mbaga pamoja na Tairo Santos, Gerson Fraga, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco captain na Rashidi Juma wameanzia bench. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameamua kuanza nao hii leo na wengine wakianzia bench niliyokutajia, na ni kikosi ama mwendelezo wa kile ambacho alikipata mwalimu na akiamini kwamba atapata ushindi katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa upande wa Namungo wenyewe kunako pambano hili la hii leo wenyewe wameanza golini na goalkeeper Nurdin Balora nambari 1, lakini akaanza na Miza Christon ambaye anavaa jezi nambari 6, Jukum Kibanda nambari 22, Steven Dua, lakini pia Carlos Protas ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni muhimili mzuri sana eneo la ulinzi la Namungo kwenye michezo kadhaa, lakini Daniel Jolam eneo la kiungo, Hashim Manyanya, Lucas Kikoti, Bigirimana Blaise kutokea Alliance msimu uliopita na sasa kikipiga Namungo Football Club, lakini Reliant Lusajo na George Makanga miongoni mwa wachezaji ambao ameendelea kuwa muhimu zaidi kwa upande wa Namungo, na hii leo wamewaanzisha vizuri wachezaji wa akiba ni Lucas Chambeja, Jamali Isa, Ali Muhammad, Hamis Halif pamoja na Paul Bukaba ambaye ni mchezaji wa Simba huyu na alienda kwa mkopo Namungo na yupo hapa na ameanzia bench. Abeid Athman pamoja na John Kelvin naye pia yupo bench. Technical ama bench la ufundi, kocha ni Thierry Hitimana.
head coach wa upande wa Namungo, lakini pia Godfrey Okoko ni assistant coach ama kocha msaidizi ambaye wanasaidizana vizuri na Hitimana ambaye amekuwa na miongoni mwa falsafa nzuri kwa sasa hivi kwa Tanzania, ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kunako ligi kuu Tanzania bara. Dakika 90 zitaamua, je, ni Simba ama ni Namungo atakayeibuka na ushindi. Simba ni wenyeji wa pambano hili saa 1 za usiku, ambako tutashuhudia moja kati ya pambano ambalo tunaweza tukasema ni la kwanza, lakini walishai kucheza mchezo wa kirafiki. Nakumbuka kwenye mchezo wa kirafiki walitoka sare, ambako walicheza kule kwenye dimba la Majaliwa, ambako ilikuwa ni moja kati ya pambano zuri pia kwa pande zote, licha ya baadhi ya wachezaji kwa upande wa Simba kuongezeka, lakini pia kwa upande wa Namungo wameongeza idadi ya wachezaji kwenye usajili, ambao katika VPL leo ni Simba dhidi ya Namungo na ni mechi kali bila shaka ama bila shaka yoyote ile, na hakuna ubishi katika hili. Simba inaongoza ligi ikiwa na alama 41, wakati Namungo iko nafasi ya 5 ikiwa na alama 28, ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Namungo imeshinda mechi zote tatu za mwisho kama nilivyokuambia, iliyocheza ugenini hivi karibuni, na imezifunga JKT Tanzania, Mbeya City na Tanzania Prison. Namungo imefunga angalau bao moja katika kila mchezo kwenye mechi tano za mwisho iliyocheza kwenye VPL. Vodacom Premier League imefunga jumla ya mabao 9 na kuruhusu 7. Washambuliaji Real Lusajo ambaye ameanza na Blaise Bigirimana. Blaise ndio tishio zaidi na wameanza kuna kikosi cha leo kwenye kikosi cha Namungo, ambako kwa pamoja msimu huu wameshafunga zaidi ya mabao 10. Pia kiungo wa kulainisha Luka Kikoti ameanzishwa na ni miongoni mwa watu hatari zaidi kwenye pambano hili la hii leo. Lakini Simba msimu huu haijapoteza mchezo hata mmoja nyumbani, imepata sare 2 dhidi ya Tanzania Prison na Young Africans. Simba imeruhusu magoli 4 katika mechi tatu za mwisho za ligi, lakini hii inamaanisha safu ya ulinzi ya Simba bado ina changamoto kidogo kutokana na idadi ya magoli walioweza kuruhusu. Lakini viungo Francis Nyambura Kahata, Hassan Dilunga ambao wameanza, lakini pia Chama ambaye ameanzia bench, ndio wachezaji wa kuchungwa sana katika pambano hili na wamehusika zaidi kwenye asilimia 80 ya magoli ya Simba katika mchezo wa hivi karibuni. Haya ni moja kati ya yale ambayo sasa yana uwezo wa kujiri katika pambano hili na ni moja kati ya vitu muhimu pia vya kutazamwa zaidi kwenye pambano hili muhimu sana. Moja kati ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi ni kuhusiana na pambano hili. Wengi wameendelea kulifuatilia kwa karibu na kuweza kuona tathmini, lakini pia aina ya vikosi vyote hivi viwili nimekuletea moja kwa moja. Kitendawili ni kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Kassim Majaliwa. Je, atakuwa mzalendo kwa kubaki ubavu wa vijana wa nyumbani, nazungumzia Namungo, au atakuwa na mabingwa wekundu wa Msimbazi Simba kunako mchezo wa hii leo, ambako ni moja kati ya kile ambacho huenda kikachukua nafasi. Unaweza pia ukaniandalia maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimekuwepo. Ungekuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, namzungumzia Prime Minister, wewe ungekaa upande gani ama ungefanya nini? Tunafahamu fika kwamba ni shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Lindi ni nyumbani kwake. Likoje hili? Tazama mtazamo wako, alafu baadaye hapo mimi nitausoma kuendana na kile ambacho nimekiandika. Shukrani sana ndugu yangu Hababi Mohamed. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nami baadaye tena kunako taarifa nyingine itakayochukua nafasi hapa, lakini pia tutakuletea moja kwa moja matangazo ya mchezo huo wa Namungo wakikaribishwa na Simba kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, moja kati ya matangazo ambayo yatakuwa live hapa, na baadaye hapo nitakuletea pia tathmini ya mchezo. Baada ya mchezo nitakuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na kilichochukua nafasi katika mchezo huo, matokeo na mengine mbalimbali. Endelea kutufuatilia, hii ndo Dream Online